Wewe kwa nini unakaa vyumba vinne? Kwa nini umechukua nyumba nzima na hujaoa na una familia? Unachukua nyumba nzima ya nini? Wewe ni kijana, una vyumba vinne vya nini? Unaweka nini kwenye hivyo vyumba? Ngoja majini yaje. Sio vyumba vina watu. Utapata hela nyingi, utajenga nyumba yako ya nini? Ya ndoto yako. Huwezi kutaka kutafuta maisha na starehe wakati huo huo, ni ngumu. Kuna mtu amenielewa hapo?
Yes.
Huwezi kutafuta maisha na hapo hapo hamna hicho kitu. Au unajua nakuwa watu wakija waone nini? Au hata wakijua unapokaa bado usijali tu. Ila wewe unataka kuwa pretender, unataka kuwaonesha watu bwana, mimi niko mjini na nipo kwenye nyumba nzuri, nalipa kodi kubwa. Na unakaa Masaki unafuata nini? Unakaa Msasani ya nini? Unakaa Mbezi Beach ya nini? Njoo huku Bunjubii ndani huko, njoo Mabwepande kule, kodi 20,000. Tunatafuta maisha, nazungumzia tunatafuta maisha bado. Ukitafuta maisha acha show off. Gari nzuri utakuwa nalo baadaye, nguo nzuri utakuwa nazo baadaye. Umeelewa vizuri? Kila kitu baadaye ukitoboa kimaisha ndo unakuwa navyo. Ila kwenye utafutaji, vita ya kiuchumi inasema usiige. Hapa Tanzania kuna treni tunatamani ziwepo hapa nchini, ila hizo treni mzee hazishikiki bei huko. Waenda ambaye bwana ile itawasaidia ile. Tuna zinakuja. Hata hizi gari mnaona zinaletwa sio mpya. 80% au 90% Afrika tutumii gari mpya, tunatumia gari ambazo zilishagatumiwa huko. Kilomita imezidi sana 100, 30, 50 imezidi sana 100, na hizo 100 za kutolewa bandarini kuletewa wewe ulipo. Hiyo ndo gari mpya. Wanaoendesha hizo gari mpya ni wachache hapa Afrika. Ila wewe ulinunua gari showroom ukasema mpya, ukawasha injini ikakataa, gari mpya hiyo. Wakasema ngoja kuna fundi anakuja kurekebisha nani, starter yake imekufa. Sasa inakufaje mpya? Yaani unanunua gari mpya unaingia gereji, sio mpya hiyo, ni used. Kwa 90% gari zote zilizo kwenye showroom hizo zote ni used. Hakuna gari mpya kwenye showroom, zote hizo sio mpya, ni gari zilitumiwa na wenzetu Ulaya huko, zinaletwa huko. Gari mpya kaka ni 0 kilomita. Usione aibu kuvaa jinsi iliyochanika kwenye utafutaji. Usione aibu kurudia gauni mama. Usione aibu mama, watanionaje? No, focus haisemi hivyo. Ni bora wakucheke kwenye utafutaji kuliko ni wakucheke kaburini ukiwa umekufa maskini. Kwa sababu hakuna haja ya kujiona mjinga ukiwa umezaliwa maskini, lakini kuna haja ya kusomewa na dunia ukifa kapuku. Amba kapuku huyo bwana hajafanya chochote. Usia wa marehemu hajaacha chochote, kaacha watoto 21. Msiba mzima wanainama wanakulani huko ulipo. Lakini yani, na wewe una haja ya kuelezea pale bwana, huyu aliyekufa uelewe, bwana jamaa bwana msibani pale, bwana unaona huyu jamaa anaonekana alikuwa yuko vizuri, ambie bwana, wanakuta ndinga ziko pale zimefunikwa. Inatamani kusema jamani, basi nisubirini, mbona mnanipeleka hivi? Tulia wewe muuni mwenzetu wewe. Maiti imezungushwa nyuma huko, imepandishwa, imeshushwa, mara kataka kuangushwa maiti yani wewe unacheza wewe na umaskini. Ukiwa masikini upumziki hadi unakufa. Sema amina.
Amina.
Oya nitumie hichi kipande. Nitumie miga hichi kipande. Yaani ukiwa masikini upumziki. Makaburi ya masikini yanakojolewa, yananyewa, wachawi ndio wanacheza humo. Wewe unaweza ukaenda kucheza kwenye kaburi la Mwinyi.
Unaweza kwenda kucheza kwenye kaburi la Magufuli? Unaweza kwenda kucheza kwenye kaburi la tajiri yote aliyekufa hapa Tanzania? Huwezi. Kuna makaburi huwezi kuingia. Unaingia kwa kibali, unaenda kufanya nini? Kuna makaburi yanalindwa, yani kuna mlinzi pale analinda makaburi. Ila ukiwa masikini kaka, hata upumziki. Msibani pale pale unasemwa, ah, huyu jamaa alikuwa afai sasa kivipi? Yaani alikuwa mweusi, anaweza akapita hivi. Yaani huyu jamaa, yani upumziki ukiwa masikini. Mara wamegombania maiti, tumpeleke Njombe, amna. Masela nao wanasema oya mwanangu huyu haendi popote, huyu wetu huyu. Tunamzika makaburi ya Kombo. Kombo eh. Mara maji nishaona mimi maiti nagombaniwa na watu watatu. Eti majirani nao wanagombania ile maiti. Alikuwa jirani yetu. Wakati anaumwa mkuja, sisi ndio tumemuuguza. Kwa hiyo tutamzika sisi. Hapa watakaa fulani, hapa watakaa fulani, hapa ndo watakaa watu wa kulia, makeup zinawekwa pembeni, wakiwa wanalia wanapaka pia makeup. Kaburi, msiba wa masikini hakuna makeup. Ni yani unaweza ukaenda msibani ukalia mara mbili. Ukalia kwa aliyekufa na ukalia iPhone haionekani. Watu washavunja kioo cha gari nje huko. Msiba masikini huo. Sema amina.
Amina.
Unakaa kwa machale. Anayelia atoi machozi na anayelia naye atoi machozi. Na wewe unaisikia uchungu unatamani kucheka kwa sababu hata kilema naye anakuchekesha. Msiba masikini huo. Mtu huko msibani unalia, mtu anakuomba vocha. Msibani. Sasa nikapiga kidogo hapo. Yaani msibani hakuna utaratibu. Umaskini ni mbaya. Kuna misiba unakwenda mpaka unaogopa sasa mimi nakaaje? Kwa bendi napigwa. Misiba yetu ya kimaskini kaka, mtu anatoka oya mlevi, amesoma naye shule ya msingi, kaja kaangukia jeneza pa mtoeni kanya. Yaani ni umasikini. Msiba masikini. Haya, usia. Huyu bwana huyu alikuwa na watoto kwanza kijiti kaacha watoto wanne. Na kafa na mimba nne, kaacha mimba. Yaani marehemu mwenyewe anakufa kaacha mimba nne. Yaani kuna mtu kashampiga mimba nne, yaani ana wanawake wanne ukashapiga mimba huko. Na wapo msibani pale. Wanataka na wao. Kwa hiyo huyu bwana, kwa hiyo ndio hivyo, marehemu alikuwa anapenda sana kazi za ujenzi, hasa vibarua. Alikuwa amebobea sana kwenye zege. Kuchanganya zege na kuchimba vifusi pamoja na mashimo ya maiti wakati wa misiba. Alipambana sana kwenye wakati wa uhai wake. Alipambana wapi? Huyu mtu alipambana, alikuwa anateseka. Msiba wa watu waliofanikiwa, taratibu, mwongozo. Marehemu alianza shule ya msingi Masaki Primary School, na baada ya hapo wakamhamisha akahamia Uholanzi, akasoma miaka miwili, baadaye akapelekwa Ufaransa. Ufaransa akakaa miezi mitatu, wazazi wakamchukua wakampeleka kumfundisha kinanda Uswizi. Yaani kinanda anakwenda kufundishwa kinanda Uswizi. Yaani unafukiwa bila utaratibu, linapigwa jeneza mpaka unatamani uamke na umekufa. Mtu anakuja na jiwe, oya hili linajazia hili. Sasa huyu kujazia. Si tunapeleka udongo. Sasa hii jiwe la nini hili? Mwisho upasue jeneza lilipige usoni. Lakini msiba wa watu waliofanikiwa, kaburi linashuka lenyewe. Kuna kinanda sehemu. Mungu Bembelezwa mpaka yani mpaka unajikuta unalia, yani alafu hawaliagi ni leso tu wanafanya tu hivi. So wamepaka makeup hivi. Karibu zaidi, karibu zaidi, Mungu wangu. Watu wanafanya tu hivi, okay? Wanatoa mawani sasa. Msiba wa kimaskini, hata uliye date naye anaweza akakushtakia kwa Mungu mbele ya watu pale. Huyu baba ameniweza jana tu nimempa penzi jana, ilikuwa jana jioni. Yaani anakushtakia hadi msibani kwamba ulikuwa msinifu. Kwa hiyo watu wa Mungu, umasikini nayasema haya kuwaonesha kwamba umasikini nini? Ni mbaya sana. Haufai, unanuka. Ni kukimbizwa hivi. Lakini kaburi la watu waliofanikiwa, aka ngoma inashuka yenyewe tu. Yaani mtu anabonyeza tu sasa mwili wa marehemu unakwenda kushuka. Kwanza kuna MC. Kule hamna MC, kule kila mtu MC. Wanamtafuta shangazi anayejua kuongea ndo asimamie msiba. Kwa anaweza akaongea, akaongea na anaongea yake, hayahusiani na msiba, ni yake. Huyu marehemu nimemnyonyesha hapa, hii titi hapa. Huu mgongo huu. Yani haya, ngoja tukae, nisiongee sana. Karibu mwenyekiti wa serikali za mitaa. Kosta imeandaliwa na watu wanaokwenda, wanakwenda watu 14 kwenye Costa. Shangazi Kimario, Mamdogo Juli, Johnny, Godi, maana kule hadi Mungu anaye. Godi ni jina hilo. Wanatajwa pale. Wapo 16 tu. Huku msiba wa kimaskini. Jamani, Costa itaanza safari saa 12. Wanaokwenda 90. Sasa 90. Iko Fransi, gari yako itaingia watu 90. Naanza kutaja. Ole wako sitaje jina langu hapo. Yaani sauti inaibuka huko, mtu anaibuka huko, yani kwenye msiba hakuna uoga, hakuna nini. Hebu sema umasikini ni mbaya.
Umasikini ni mbaya.
Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Niwe na focus.
Niwe na focus.
Mwaka huu Kwenye vision zangu.
Mwaka huu. Kwenye vision zangu.
Tuseme amina.
Amen.
Na dakika 3 zimebakia za kumaliza. Katika hizi dakika 3 naomba tusome Maombolezo sura ya 3 mstari wa 30. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 30. Tembea na miguu brother, usione aibu. Usiseme watanionaje, tembea tu. Tembea tu. Usifosi mambo. Angalia hapo. Kwa kuwa Bwana hatomtupa mtu hata milele. Yaani maana yake wewe wakati mwingine ikawa vile Mungu amekuacha. Kumbe ana Bwana huyu mimi simtupi. Mungu hapendi kuwahuzunisha. Kwa hiyo ndio maana wewe usipende kuhuzunika kwa mtu. Mijitu hii ni mijitu tu. Unajihuzunisha kwake linakuwa ni pretender. Huzunika kwa Mungu. Jifunze kupiga goti kwa Mungu. Na nyinyi waumini, naomba niwafundishe leo. Kama mtashindwa kuwa na mahusiano na Mungu, mnatwanga maji kwenye kinu. Nitakuwa nakupigia simu, nitakuwa nakuuliza. Ndaanza huo utaratibu. Nakupigia simu na kuuliza leo umesali? Alafu niambie uongo sasa. Nikujie usiku. Wewe si muongo, nataka kunipanga. Nipange. Nikuulize umesali? Umesali na mpenzi wako? Baba bwana. We cheka. Lazima uwe na utaratibu wa sala. Huwezi kukua kiroho bila kuwa mtu wa sala. Sala ni mahusiano kati ya Mungu na nani? Na mwanadamu. Kumbe Maana moyo wake haupendi kuwatesa wanadamu. Kuwaseta chini kwa miguu wafungwa wote wa duniani, kuipotosha hukumu ya mtu mbele zake aliye juu, kwa kumnyima mtu haki yake, hayo Bwana hayaridhii kabisa. I'm talking to somebody now. Hayo Bwana afanyaje? Hayaridhii kabisa. Kumnyima mtu haki yake, kumnyima mtu haki ya kuabudu, kumnyima mtu haki ya kuongea, kumnyima mtu haki ya kusafiri, kumnyima mtu haki ya kuwa free, freedom. Unamnyima mtu haki. Hayo Mungu hapendi. Na kwa sababu wewe ni kichwa kigumu, Mwenyezi Mungu anazo njia za kukunyosha.